Suleiman Abdullah amesema hayo wakati akiendelea na ziara yake kwa siku ya pili ya kiserikali katika wilaya mbalimbali za Zanzibar kuangalia miradi ya kijamii, ile ya serikali, pamoja na kufuatilia changamoto zinazowakabili wananchi katika maeneo yao. Amesema serikali itajaribu kuangalia kwa kina miradi yote sambamba na gharama zilizotumika ili ipate kujiridhisha na hatimaye kuleta tija itakayowanufaisha wananchi. Ametanabahisha kwamba wananchi bado wana wajibu wa kuendelea kuwa na subira kwa kuzingatia hali ya amani na utulivu uliopo ili zile changamoto zinazosumbua nyingine zikiwa za muda mrefu zipate ufumbuzi wa kudumu. Akizungumzia sekta ya umeme, Mheshimiwa Hemed Suleiman ameutaka uongozi wa shirika la umeme Zanzibar ZECO kujipanga vyema kibiashara na pale atakapotekezea mwekezaji kuonyesha mwelekeo bora, serikali haitasita kumpa fursa bila kujali kwamba ZECO ni shirika la serikali. Amefahamisha kwamba wahandisi wa shirika hilo kwa sasa wanadhima kubadilika kwa kusubiri wateja kufika kwenye ofisi zao kupata huduma hizo na badala yake wajisogeze mitaani ili kufikisha huduma hiyo, hasa kwa yale maeneo mapya yaliyojengwa kwa ajili ya makazi ya kudumu ya wananchi.
Shirika la umeme, nafahamu ziko taasisi zina madeni makubwa sana, kaeni nazo muone namna ya kulipwa madeni hayo makubwa. Kuna taasisi zinadaiwa billions of shillings. Huwezi kumwambia leo lipa zote ama mtakata, hataweza kulipa kwa sababu hata hiyo bajeti ya mwaka mzima akitia leo hataweza. Lakini mazungumzo yanahitajika kuona kwamba taasisi hizi zinapaswa kulipa gharama hizo za huduma ambazo wanazipata.
Akizungumza na wananchi wa vijiji vya Tunguu, Machui, Kibonde Maji, Bambi, Kijibwe Mtu na wale wa bonde la Cheju waliosimama kumkaribisha wakati wa ziara yake ya wilaya hiyo ya Kati, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema serikali inatambua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi na tayari imeshajidhatiti kuzipatia ufumbuzi hatua hizo. Amesema zipo changamoto za muda mfupi ambazo hatua ya utatuzi wake umeanza mara baada ya awamu ya 8 kuanza kutekeleza majukumu yake, zitakwenda sambamba na zile changamoto kubwa, akitolea mfano ujenzi wa barabara za kudumu za lami, daraja la Machui lililokatika pamoja na upatikanaji wa maji kwa ile miradi ya kilimo. Akihitimisha ziara hiyo katika kikao cha majumuisho katika ukumbi wa mikutano Kibeshi Tunguu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amezihimiza halmashauri za wilaya kuendelea kusimamia vyema pamoja na udhibiti wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Hemed amesema katika kuona mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA inatekeleza majukumu yake, inapaswa kusimamia utaratibu wa wananchi kuchangia huduma za maji ili taasisi hiyo itekeleze vyema majukumu yake.
Tusimamie mwongozo uliotolewa na serikali juu ya ukusanyaji wa mapato ikiwemo kubuni vyanzo vipya vya mapato. Hali ya wilaya hii kwenye mapato haiko vizuri sana. Kwa hiyo tunayo nafasi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhakikisha tunakusanya vizuri ili tuweze kukidhi mahitaji yale ambayo tumeweza kuyaeleza kwenye programu zetu kama bajeti zetu zinavyoelekeza.
Mapema akitoa taarifa serikali ya wilaya ya Kati, mkuu wa wilaya hiyo Bibi Marina Thomas amesema shehia 38 zilizomo ndani ya wilaya ya Kati tayari zimefanikiwa kupata huduma za maji safi na salama kufuatia kuongezeka kwa miradi ya visima vya maji safi na salama. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amebahatika kutembelea mradi wa jengo la ghorofa 5 la Mahakama Kuu lililopo Tunguu, akiridhika na hatua lililofikia, taasisi ya afya Binguni, bonde la kumwagilia maji Koani, pamoja na ule mradi wa kilimo wa kuendeleza vijana Koani na daraja la Machui lililobomoka kutokana na uchakavu wake pamoja na bonde la kilimo la Cheju.